D, jamani, mbona muda wote nakuita lakini?
Alaikum hubatina nateswa na ng'ang'ana, au maumivu ya penzi yana
D, hivi kutoka kote mpaka nafika hapa hujanisikia? Lakini kwa nini unanifanyia yote hayo?
leo kazi mi sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chozi yanatwabasamu.
Ni mara ngapi nikueleze hisia zangu lakini unashindwa kunielewa? Kwani D, mimi kosa langu nini? Kosa langu kukupenda wewe?
Masikini jogo umwamsha mwenyeji mapambazuko, leo mgeni kaja wananichinja.
Au ukiniangalia mimi nina kasoro gani? Sifai kuwa na wewe? D, please nakuomba.
Mimi samaki mvuvi alinitega kwa cha
Tafadhali, mimi siwezi bila wewe.
Sikia nikwambie kitu kimoja, mimi sikupendi na sikuhitaji katika maisha yangu. Isitoshe, sitaki ufuatilie maisha yangu. Hii ni mara ya mwisho na hili ni onyo. Kamwe ukirudia tena.
alaikum hubatina nateswa na ng'ang'ana, au maumivu ya penzi yana utamu.
Wedi!
Leo kazi mi sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chozi yanatwabasamu. Masikini jogo umwamsha mwenyeji mapambazuko, leo mgeni kaja wananichinja. Mimi samaki mvuvi alinitega kwa chambo, nilipovuliwa jikoni naungua. Mera dil dibara ya ahlul mahaba.
Vipi shoga yangu, kuhusu shughuli umejipangaje?
Kuhusu shughuli shogangu, hainisumbui hata kidogo. Hapa nimeshaongea na shemeji yako na ameniambia atanigea hela kama 50,000. Kwa hiyo siumizi kichwa.
Ongera, ila Nuru, unajua Ami anakupenda sana eh? Basi naye jaribu kumpenda.
Unajua shogangu, nikwambie kitu, yaani mimi siwezi kumpenda yeye, ila tu nitamtumia. Mimi nalipenda ile pesa langu ndio linanipa hela. Hiyo 50,000 unaiona nyingi.
Mi nikuombe kitu tu. Basi kama mtu anakupenda, basi naye jaribu kumpenda, usije ukamtumia vibaya, pia naye akaja kujutia mapenzi.
Mbona unamuonea huruma? Ila kingine nikwambie, yaani maisha sasa hivi sio kabisa kukaa ukamwazia mwanaume eti sijui ananipenda sijui nini. Yaani muhimu pesa tu. Ila pia naona unatakiwa ubadilike. Unajua kila siku kuvaa hizo nguo zako hizo unaboa bwana. Unatakiwa uwe timu moja na mimi.
Unajua nini Nuru? Wewe sasa hivi upo nyumbani kwako, unajipangia kila kitu. Mimi nipo kwenye familia, sina uwezo wa kujipangia. Ila na imani kama nitabahatika kutoka kuwa kwenye maisha yangu, na mimi nitajipangia mwenyewe. Ila kwa sasa hivi bado siwezi kujipangia.
Wewe chelewa tu. Yaani huu ndo muda wako wewe wa kutumia ujana. Maisha ya huko mbele watakaozaliwa tena sio wanaume, watakuwa na malazi malazi yao, sasa hivi ndio wakuwatumia.
Kwa sasa hivi wanaume hawana malazi, si ndio?
Na shoga yangu hana hata malazi, yaani sasa hivi unateremka tu.
Okay, basi tuachane na hiyo mada. Vipi kuhusu vijola? Maana amenipigia simu vijola vishafika, kwa baadaye mimi nitaenda kuangalia. Sijui tutaongozana wote.
Shoga yangu bwana. Mimi navaaje kijola? 6,000, 7,000, 8,000. Mimi hapa abaya ndio nitaenda kuchukua hivyo vijola, ni vaeni tu.
Sawa. Kwa vile mimi ndio uwezo wangu, basi ngoja mimi nitaenda kuangalia baadaye.
Uwezo wako wapi?
Nimefurahi wewe kunipigia simu uchukue mzigo wangu. Umenifurahisha sana.
Ni kweli hata mimi nimefurahi pia kwa sababu umefika kwa wakati. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Ni kweli nilikuahidi kuwa natafuta pesa ili nikupatie ile jambo lako ulioniomba. Lakini imekuwa tofauti. Mama yangu pia alinipigia simu jana. Aliniambia ana shida na pesa. Anaumwa sana. Kwa na mimi ndio anayenitegemea. Sikuwa na jinsi. Kwa hiyo naomba univumilie. Nitakufosia pia. Kila kitu kitakaa sawa.
Kwa hiyo wewe, mimi na mama yako bora nani?
Swali gani ambalo wewe unaniuliza? Tambua yule ni mama yangu, afu kaniambia ana shida. Kwa hiyo angekuwa ni mama yako wewe ungemwacha?
Yaani hata sijui nifanyaje sijui. Unajua unatia hasira wewe. Hivyo mama yako anaweza kukupatia vitu ambavyo mimi nakupatia?
Maneno gani ambayo wewe unaongea? Mimi nikajua nakwambia mamangu ana shida, labda unaweza ukanisupport. Lakini leo unamkataa mimi mamangu. Unaniuliza yeye na wewe nani mwenye thamani? Tambua yule ni mamangu, mimi ndo aliyenizaa. Bila yeye nadhani hata wewe usingenijua.
Yaani mimi nimekaa huku, najua wewe kusharekebisha mambo yangu tayari. Mimi shughuli ndio hiyo hapo kama unavyoona. Alafu leo unakuja hapa unanipa sound, maana yake nini?
Kwa hiyo unadhani pesa inaweza kumaliza kila kitu? Nimekwambia leo nimekosa na nimekosa, sio kama nimekosa, yani nitafuta, lakini mamangu ameniambia ana shida. Nimempa hiyo pesa. Lakini mitikasi ikaa sawa, mimi ndakupatia hiyo pesa. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Sasa nisikilize wewe. Kwa kuwa wewe umechagua kukaa na mama yako, mimi na imani mama yako atakupatia vitu vyote ambavyo wewe unavipata kwangu, si ndio? Mimi ukiniona kwanza leo ni dada yako. Umeelewa? Mwanamke usiompa pesa ni dada yako. Kwa kuanzia leo tusijuane.
Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Au kwa sababu unajua kabisa jinsi gani ninavyokupenda?
Unanipenda nini bwana? Ndio hivyo nimeshakwambia, na tena sitaki unifuatilie, sitaki unikere. Sijui umenielewa?
Alaikum hubatina, nateswa na ng'ang'ana, au maumivu ya penzi yana utamu. Leo kazi mimi sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chozi yanatwabasamu. Masikini jogo umwamsha mwenyeji mapambazuko, leo mgeni kaja wananichinja. Mimi samaki mvuvi alinitega kwa chambo, nilipovuliwa jikoni naungua. Mera dil dibara ya ahlul mahaba, mwanzoni alisema mi mlango ye baba. Hivi ni nani tena mwenye jicho la usta? Nikikumbuka ya zamani nalia nacheka.
Kaka, kaka,
Oh, maumivu ya penzi yana utamu,
huyo anko vipi kaka?
ah.
Freshi. Samani imenichanganya kidogo. Kuna mtaa fulani barabara ya tatu niliwahi kumpangishia mpenzi wangu nyumba, lakini sasa miaka kama 3 hivi sikuwepo. Naona kama vile napotea potea hivi kwa mzee Chiba. Unaweza ukanielekeza?
Ah,
Sawa sawa. Kwa jinsi unavyoelezea ina maana pita hapo, ingia hapo hapo mbele hapo.
Lakini si umeshapaelewa vizuri?
Ndugu yangu, nishakwambia hapo hapo ninapokuelekeza ndipo kwa mzee Chiba. Pita hapo, ingia hapo, unaweza ukaenda.
Nashukuru kaka.
Ah, sawa.
Alaikum hubatina, nateswa na ng'ang'ana, au maumivu ya penzi yana utamu. Leo kazi mimi sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chozi yanatwabasamu. Masikini jogo umwamsha mwenyeji mapambazuko, leo mgeni kaja wananichinja. Mimi samaki mvuvi alinitega kwa chambo, nilipovuliwa jikoni naungua. Mera dil dibara ya ahlul